Karibuni sana wadau katika chaneli yetu ya Maisha ya Canada na Alex Karia. Leo tutazungumzia aina mbalimbali za visa nchini Canada. Watu wengi walikuwa wameniuliza sana maswali, natamani kuja Canada, naweza kutumia visa gani ili niweze kutimiza ndoto yangu. So leo nitazungumzia aina mbalimbali za visa za Canada ambayo wewe mwenyewe utachagua ni aina gani ya visa ambayo unaweza ukaitumia ili uweze kutimiza ndoto zako za kufika kiwanja. Canada wana aina tano za visa. Kuna visiting visa ambayo ni visa ya tourist kwa wageni ambao wanakuja kutembea nchini Canada kwa matembezi labda ya utalii, familia, ama umekuja kwa conference, ama umekuja kwa ajili ya event fulani. Hizo zote ni tourist ambayo inakupatia kibali cha kuingia nchini Canada kwa matembezi ya muda mfupi. Na asilimia kubwa ya watu wengi ambao wamekuja Canada na wako hapa na wamebadilisha status, asilimia kubwa wamekuja kwa visiting visa. Kwa hiyo hii ni aina ya visa ambayo ni ya visiting visa inakupatia fursa ya kuingia nchini Canada, lakini kwa matembezi ya muda mfupi, labda umekuja kwa kusalimia familia, labda ndugu zako wako hapa ama rafiki, ama umekuja kwa graduation, ama umekuja kwa nini. Hizo zote tunaita ni visiting visa. Ni visa ya muda mfupi inayokuruhusu kuingia Canada. Japo visa hii ya tourist visa utapewa miaka 10. Kwa nchi ya Tanzania, sijajua nchi nyingine, nitazungumzia Tanzania. Kama unakuja kwa visa ya matembezi, ndio aina ya visa ambayo umeiomba, utaruhusiwa kukaa hapa Canada kwa miezi 6, lakini visa yako itagongwa miaka 10, ambapo pia inategemea na pasipoti yako ina uhai kwa muda gani. Kuna wengine pasipoti yako tangia uichukue, tukumbuke kuwa pasipoti hizi mpya zina miaka 10, inakuwa valid kwa 10 years. Kwa hiyo inawezekana miaka 3 ama 4 pasipoti yako ishapungua. Kwa hiyo kama visa yako imebakisha miaka 7, pasipoti yako imebakisha miaka 7, itagongwa visa ya miaka 7. Lakini kama ina miaka 10 bado ni mpya, utagongewa miaka 10. Kama ina miaka 6 utagongewa miaka 6. Kwa hiyo advantage ulionayo ni kwamba utapewa visa ya miaka 10, lakini ni matembezi ya muda mfupi yanayokuruhusu kuingia Canada. Na utakapofika port entry ya Canada utagongewa kukaa hapa kwa miezi 6. Kwa hiyo ukizidisha hiyo miezi 6 unakuwa umeoverstay. Kwa hiyo hutaki kuzidisha miezi 6, otherwise uchange status, labda upate mwajiri, ubadilishe kutoka visiting visa kwenda kwenye work visa, kwa sababu nchi ya Canada ina hiyo opportunity ya kwamba unaweza ukaja kwa visa kutembea ukabadilisha kutoka visiting visa to work visa, ama ukaja na hiyo miezi 6 ukiwa bado unajitafuta uka extend visa yako ile miezi 6 kama ikikaribia kuisha. Kuna watu pia wanafanya hivyo. Kwa hiyo hiyo ni visa ya kwanza ambayo ni visa ya matembezi ambayo ni tourist visa inayokuruhusu kuingia Canada kwa matembezi ya muda mfupi, familia, ama kutembelea nchi ya Canada kama mtalii. Visa nyingine ambayo tutaweza kuizungumzia ni visa ya masomo ambayo tunaita student permit. Hii ni kwa wale ambao wanataka kuja kusoma nchini Canada, wanaotokea nchi mbalimbali, wanakuja Canada kimasomo. Kwa hiyo hii ni utapewa student permit ambayo itakuruhusu kuja hapa Canada kwa masomo ya muda fulani ambao umeruhusiwa kuja hapa kusoma, labda kozi yako ni chuo kikuu ama is community college, labda kozi ya miaka 2 ama mwaka mmoja. Na ukumbuke hiyo student permit utakapoingia katika nchi ya Canada pia utapewa kitu kinachoitwa work permit, ambapo student anaruhusiwa kufanya kazi kwa hapa Canada, lakini mtu ambaye umekuja kwa visa kutembea huruhusiwi kufanya kazi. Student atapata mambo ya health insurance, atapata mpaka credit card kama umekuja kwa njia ya mwanafunzi. Utafungua account bank, utapata pia credit card, utapata hizo benefit kama umekuja kama mwanafunzi. Hii njia pia wanaitumia watu, japo kwa watu ambao wanajitafuta ni changamoto, kwa sababu kwa nchi ya Canada ukija kwa njia ya kusoma kuna vitu unatakiwa uonyeshe kama hiyo mitihani ya Kiingereza uifanye. Baadhi ya vyuo vinahitaji mitihani ya Kiingereza, lakini pia lazima uonyeshe una hela za kukufanya kusurvive nchini Canada, kulipa ada na we mwenyewe kuishi. So watu wengi wanaitumia hiyo njia, lakini pia watu wengi nimeona wanakwamia njiani. Wakishafika hapa unakuta mtu alifanikiwa, amesoma tu semester moja, hana tena ada ya kulipa, kwa sababu unakuta semester moja mtu anaspendi dola 8,000, dola 10,000, hujala, hujalipa rent unapokaa, so inakuwa ni changamoto.
Na ukumbuke pia masaa yako ya kazi yanakuwa ni machache kama ukija kwa hiyo aina ya visa ya student. Kwa hiyo student permit ni aina ya visa ambayo pia watu wanaitumia. Advantage ya student permit ni kwamba pia utakapomaliza masomo, ukipata mwajiri, unaweza pia ukafanya kazi na baadaye ukabadilisha hiyo student na ukaweza kuapply PR. Kuna baadhi ya province zinatoa hizo. Hizi province ndogo ndogo watu wengi wanakimbilia huko kwenda kusoma, kama wa Nigeria wanaenda huko New Brunswick, wanaenda huko Saskatchewan, kwa sababu ni province ambazo ukimaliza kusoma wanakupa pia PR, kwa sababu umepata elimu ya Kikanada, unaweza kubaki pale kutoa mchango wako wa kile ulichokisomea, ile Canadian experience ambayo unayo ukaitumia pale kwa ajili ya kuwazalishia, kwa sababu utalipa tax. Kwa hiyo ni aina ya visa pia ya shule ambayo watu wengi pia unaweza ukaitumia kama uko ready kuja kama mwanafunzi. Japo ninaona watu wengi inakuwa ni changamoto kwao kwa sababu ina vitu vingi, lazima mambo ya medical, lazima mambo ya ada. Kumbuke nchi ya Canada vyuo vingi unalipa ada kabla hujaja. So unaweza ukalipa ada alafu visa ikazingua, so utawasiliana na chuo kikurudishie ile hela yako. Lakini pia visa nyingine ambayo watu wanaitumia, aina ya visa nyingine watu wanaoitumia ni visa ya uraia ambayo tunaita citizenship. Umekuja hapa Canada, umekaa kwa muda mrefu, unaruhusiwa kama umequalify, unaweza ukaomba citizenship ambayo tunaweza tukaita sponsor. Kuna watu wana ndugu zao nyumbani Tanzania, lakini yeye alikuja hapa Canada na akapata makaratasi akawa permanent resident. Huyu anaweza kumsponsor mama yake, anaweza kumsponsor spouse wake, watoto wake, wakapewa PR kutokea Tanzania na wakaja hapa nchini Canada. Unaweza kusponsor ndugu zako wa damu uliozaliwa nao, kwa hiyo wao wanakuja na PR. Hiyo ni aina ya visa ambayo tunaweza kuiweka kwenye family, kwamba mimi Alex nimepata PR kwa sababu ninapo apply PR najaza makaratasi na familia. Kama nina familia najaza watoto wangu, mke wangu, wazazi wangu, ndugu zangu wa kuzaliwa kwa damu. Uzuri wa nchi ya Canada ni kwamba hapa hata kama umekuwa umetoka Tanzania mtu mzima ama watoto wako wamekuwa wakubwa na miaka 30 ama 35, bado still unaweza ukawasponsor visa ya kuja Canada. Ni tofauti na Marekani. Marekani mtoto akifika akivuka umri fulani ni ngumu kumpa PR kama ule umri amevuka. So kwa Canada hata mtoto ana miaka 40 unaweza kumsponsor akaja. Nadhani ni hivyo. Hiyo ni aina ya visa ambayo inahusiana sana na mambo ya familia ambayo inaleta watu kwa njia hiyo. Visa nyingine tunaita visa ya kibiashara. Hii ni aina ya visa ambayo inawaruhusu watu ambao wanafanya biashara nchi mbalimbali kuja hapa Canada kwa meeting, mikutano na nini, wakafanya biashara zao alafu wakaweza kuondoka. Kwa hiyo hizo ni aina za visa ambazo watu wengi wanazitumia, japo naona visa ambayo ni common sana watu wengi wanaotumia ni hiyo visa ya kutembea. Kwa nini visa ya kutembea ndio easier, haiko complicated kwa sababu unakuja kwa muda mfupi. Sasa ukisha kuja, hayo ni mambo mengine kama unataka kubadilisha status. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukafanya kupitia, unaweza ukaomba ukaona aina gani ya visa ambayo wewe inakufaa, ukaweza uka apply ili uweze kutimiza ndoto yako ya kuja hapa nchini Canada. Kwa mfano nimesema visiting visa ni common kwa sababu visiting visa hautaulizwa sijui mambo ya English evaluation, hautaulizwa nini. Wewe utaomba visa, ukipata zako visa, utaingia zako kiwanja. So hiyo ni aina ya visa ambayo pia watu wengi, asilimia kubwa walioko hapa wamekuja kwa visiting visa. Ni wachache sana ambao wamekuja kwa student, kwa sababu pia student ina vitu vingi ambavyo unatakiwa uvifanye ili uweze kufanikiwa. Lakini pia aina nyingine ya visa tunaita work visa. Work visa hii ni aina ya visa ambayo inawaruhusu watu ambao sio raia wa Canada wa kutoka nchi nyingine kuja Canada kufanya kazi. Mtu amepata kazi kupitia Indeed, mtu amepata kazi kupitia Job Bank, ana sign contract, anatumiwa madocument, anakuja kutoka nchi yake aliyopo kuja kufanya kazi hapa Canada. Hiyo ni aina ya visa ambayo kwa kweli nchi hizi za Europe, Watu wengi wanatoka sana Europe, Chile, nchi nyingi hizi za Europe wanakuja hapa Canada, China, Taiwan, wanatumia hiyo aina ya work visa kuja hapa nchini Canada, ambapo yeye anakuja kwa visa ya kazi. Akija kwa visa ya kazi atapewa social, atafanya kazi. Uzuri wa hii visa ya kazi, utapewa work permit ya 1 year, lakini hutoruhusiwa kufanya kazi kwa mwajiri mwingine yoyote. Utafanya kazi kwa yule mwajiri tu ambaye ndiye amekusponsor hiyo visa ukaja hapa. Kwa hiyo work permit yako itakuwa closed work permit. But baada ya mwaka mmoja unaweza kuibadilisha hiyo closed work permit kuwa open work permit, na baada ya mwaka mmoja unaweza kuapply PR na ukawa permanent resident wa Canada. Kwa hiyo opportunity pia hiyo watu wanaitumia ya kuja kwa visa ya kazi. So wale ambao mmesoma na una hiyo uwezo wa kuingia Job Bank, it's not easy, it's hard kupata hiyo work visa, lakini jaribu bahati yako. I know some Kenyan wameomba hizo kazi wamekuja, na wajua baadhi ya Watanzania pia wameomba hizo kazi za mahoteli sana wamekuja. So unaweza pia ukaingia Job Bank in Canada ukaangalia, jaribu ku reach out, kuna kazi zinatangazwa. Wale manesi mmesikia hizo opportunity, ingia Job Bank, search, unaweza ukapata mwajiri akakusponsor ukaja hapa kwa work visa. Baada ya mwaka mmoja una apply zako PR, unakuwa mkazi wa kudumu wa Canada, unakuwa na benefit zote kama raia wa Canada, huna tu right ya kupiga kura. Kwa hizo ni aina za visa ambazo nimetamani kushare na nyinyi ili kila mtu aamue kwamba ni aina gani ya visa anaweza akaitumia. Japo kwa asilimia kubwa najua watu wengi wanatumia visiting visa, ambazo visiting visa inabeba mambo ya conference, unakuja kwa mkutano, unakuja sijui kwa nini. Kwa hiyo ni kipi unachotamani ni aina gani ya visa unayotamani kuitumia, hiyo kazi kwako mdau, lakini nimekudondoshea hapo ili uzijue aina za visa za Canada ambazo unaweza ukazitumia na ukaweza kutimiza dream yako ya kuja nchini Canada. Asanteni na wakati mwingine tena.